Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Hii ni DAAWA ONLINE TV. Kwanza watazamaji wa channel yetu ya DAAWA ONLINE TV, na watangazia tutakuwa na mada maalum kwa yule yoyote ambaye anahitaji kujifunza elimu ya Biblia na Qur'ani, bimaana mnakasha, dialogue ama kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tunaandaa mada maalum. Kwa hiyo tunawaomba watu wote ambao mnahitaji kujifunza, Waislamu na sio kwa Waislamu ambao wanahitaji kujifunza Uislamu kwa mujibu wa vitabu vya kale pamoja na kitabu cha Qur'ani, basi tutakuwa tuna mada maalum. Kwa hiyo muda wote tutakuwa ni wenye kuanza masomo hayo. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo maalumu la kuweza kufikisha ujumbe pale alipomwambia katika surati Yusufu aya 108, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil, kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, nalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli, ana wa man taba'an, mimi nafanya kazi hii ya kulingania na wale wenye kunifuata wafanye kazi hii ya kulingania, wama ana minal mushrikin, kwamba mimi si katika miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo Mtume swalla salam anaambiwa aseme kwamba ad'u ila Allah ala basira, kwamba ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi. Kwa maana kazi hii ya kulingania pia inahitaji ujuzi. Kwanza hutakiwa hasira, hutakiwa maneno mabovu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 16, Surati Nahl, ni sura ya nyuki. Tutakuja kuelezea kwa nini Mungu amemtaja nyuki ndani ya Qur'ani, tutakuja kueleza. Lakini ukisoma aya 125, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na amwagiza Mtume swalla salam na anatuagiza sisi kwamba tufanye kazi ya kulingania. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya hiyo kwamba tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha mema na tufanye nao mijadala, mjadala iliyokuwa mazuri, si kwa kuwatukania imani zao, kwa maana kwa jinsi hiyo huwezi kumvuta mtu kuingia katika imani yako. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa Mwenyezi Mungu anatuhusia kwamba kisheria ni kwamba tuweze kujadiliana na wasiokuwa Waislamu katika mawaidha yaliyokuwa mazuri, si kwa kutukana ama kuelezea maneno mabaya, kwa sababu kwa jinsi hiyo huwezi kumvuta mtu kuingia katika imani yako. Kwa hiyo kufanya kazi ya kulingania ni jambo la wajibu na ni lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyefanya kazi hiyo na sisi tunatakiwa kufanya kazi hiyo. Kwa baada ya kusema haya, kama alivyotangaza tutakuwa tunafanya hayo. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah tutaendelea. Kwa inshallah, na nataka niishie hapa. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare katika chaneli hii ya DAAWA ONLINE TV, na tunaendelea kufanya mihadhara kwa sasa hivi. Pia tuna mihadhara tunaendelea nao katika maeneo ya pale Manzese, viwanja vya Bakhresa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote Waislamu na sio kwa Waislamu kwa ajili ya kufanya kazi hii ya dawa. Na pia wale waliokuwa mbali, naomba bado tuna uhaba wa vifaa vya kufanyia kazi ya dawa, kwa maana tunahitaji kamera, tunahitaji generator, tunahitaji speaker, vifaa vya kutangazia kwa maana hiyo. Lakini pia tuna vifaa vingi tunahitaji pia kurusha live baadhi ya mihadhara mbalimbali tutakuwa tunairusha live. Kwa tunahitaji vifaa vya kurekodia vya kutosha na pia laptop na vitu vingine. Kwa inshallah, baada ya kusema haya, jina langu ni Sheikh Suleiman Mbogo, ni mhadhiri katika taasisi ya Al-Mahdi Islamic Propagation Center, na kwa sasa mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, kituo cha Al-Maldi Islamic Propagation Center. Baada ya kusema haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika magrupu mbalimbali ili watu wengine waweze waone, waweze kuendelea kufuatilia kazi hii ya dawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.